Wakiwemo wadhamini wa malipo ya uzeeni katika mamlaka ya bandari nchini KPA pamoja na mawakili wamerudisha kima cha shilingi milioni 70 walizolaghai mamlaka hiyo wakati wa ununuzi wa shamba la ekari 100 katika eneo la Kikambala, kaunti ya Kilifi. Hayo yanafuatia makubaliano yaliyoafikiwa nje ya mahakama baada ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kuwashtaki 11 hao. Baadhi yao ni Joseph Karanja Kanyi, Cecilia Faith Mango, Michael Kioko Maundu wa kampuni ya Kanyi and Company Advocates. Wengine ni pamoja na Ephraim Maina Ringo, Jane Njeri Kamanda, Frederick Otieno Yugi, Joy Kavuti Asiema, Zawadi Juma, Benson Thoya, Harry John Paul, Maurice Mlimu. Aidha, kampuni hiyo ya Kikampala Development Company Limited na Selin Consultants Limited zimeorodheshwa kama zilizohusika katika ufisadi huo.